Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimeona walikuwa wakiweka watafsiri, basi nikasema ni vizuri, kwa maana niko katika nchi yangu, angalau niko siku nyingi situmie lugha ya Kiswahili, lakini hata na mimi nimependezwa basi niweze kuhubiri nikitumia lugha ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana pakiweko watafsiri itaweza kutuchukua muda mrefu, basi acha nimtumie masaa machache tu basi nikitumia lugha hii. Kabla sijasoma neno la Mungu, ni vizuri niweze kuchukua na fursa hii ili niweze kumshukuru Mungu, kwa maana Mungu ni mwema, ametenda mambo mazuri kwa ajili yangu. Nashukuru jinsi mlivyofanya mkutano, mlipoandaa mkutano mkaona ni vema na kunialika ili nije tukaweze kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudisha shukurani zangu kwa viongozi wa kanisa, tukianza kwa pasta na viongozi wote ambao wanafanya kazi pamoja. Narudisha shukurani zangu kwa viongozi wa kina mama, na ninarudisha shukurani zangu pia kwa Wakristo wote ambao wamenikaribisha tangu nilipofika hapa siku ya Alhamisi. Nilikuwa pamoja nanyi, mmenipokea vizuri. Nashukuru kwa yote mlioyatenda. Nasema asante na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mara tena kwa kuweza kuniwezesha, maana nilipoanza nilimwambia Mungu akaweze kuniwezesha. Nashukuru kwa maana hata sauti yangu haijakwama, basi ningali na sauti ya kuweza kuieneza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimeshukuru kwa kuweza kuwapata wageni wengine ambao tunajuana na wamoja wamoja. Ndugu, nimekukumbuka. Nashukuru kwa kuweza kuonana mara tena, na Mungu asifiwe kwa maana nimekuona. Basi bila kuchukua muda mrefu, acha tuingie kwa neno la Mungu. Yule ambaye ana Biblia ya Kiswahili atanisaidia kusoma katika kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza, na pia nitasoma katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 12. Tafadhali wanaokuwa na Biblia ya Kiswahili mtatumia na kuweza kunisaidia kusoma Mithali 14 mstari wa kwanza na
Tusome.
Soma katika jina la Yesu.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. Amena.
Amen. Nimeomba tena urudi ukisoma pastor. Rudi, endelea tu kusoma hiyo Mithali 14, nataka watu waweze kusikiliza.
Tusome mara tena na tutege sikio. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake, kwa mikono yake mwenyewe. Amena.
Amen. Na mimi nasoma katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 12. Basi nitakuja kukomea kwa mstari wa 17. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Basi nitatumia, nikisoma nitatumia simu kwa maana nina Biblia ya Kiswahili kwenye simu yangu.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele ya Bwana.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli Alimzania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usizanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke aliyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Amena.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja siku ya 4 asubuhi tukaongea neno la Mungu, na shabaha ya neno ambalo nimepewa ni katika Mezali 14 mstari wa kwanza, pahali tumewaona wanawake wawili ama watu wawili wa aina mbili. Tumemuona mwanamke mwenye hekima ambaye ni mjenzi, na tukaona mwanamke mwingine mjinga mpumbavu ambaye huwa yeye kazi yake ni kubomoa. Hao watu wawili ndipo tumejifunza katika Biblia, na wale ambao tulikuwa pamoja nao siku ya kwanza na hata siku iliyofuata, tuliendelea kuwaona wale wanamke katika Biblia ambao wameweka kwenye orodha ya wanawake wajenzi ambao wamejenga kabisa, na wale ambao tumewaona kama tutaweza kupata masomo kwao ama tuweze kujifunza kupitia hao wanawake ambao ni wajenzi. Jameni, tuko pamoja? Semeni amena. Semeni amena. Semeni amena. Na Biblia imetujalia kuweza kuingia katika maandiko na kwenda kuwaona wanawake wengi kinagaunaga ambao wamesimama katika kujenga, na hata Mungu akafurahishwa na mambo ambayo wameyafanya katika maisha yao. Semeni amena. Kwa maana Biblia imetuonyesha mwanamke wa kwanza ambaye aliumbika. Biblia inasema mwanamke wa kwanza aliyeumbika anaitwa Eva, alikuwa mke wa Adamu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Adamu alipoumbwa kwa mfano wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba na Mungu alikuwa amempa majukumu ya kuita kila chochote kilichoumbwa kwa kukiita majina. Na Biblia inasema kila alichokitamka Adamu kikawa jina. Na Biblia inasema ya kwamba yale ambayo Mungu alikuwa akiyasema na yakifanyika katika uumbaji wake katika sura ya kwanza na katika sura ya pili, Biblia inasema ya kwamba na Mungu alikuwa akitazama yale aliyoyaumba na kusema ya kwamba mambo haya ni mazuri. Semeni amena. Kwa mara yake ya kwanza Mungu kusema si mazuri ni wakati alipomkuta Adamu akiwa peke yake, na Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, ni vizuri niweze kumtengenezea ama nimuumbie. Bwana Yesu asifiwe. Msaidizi ambaye atakaa pamoja naye, ili akiwa pamoja na Adamu asiwe na upweke. Murankurikiye yeme? Muranyumva neza? Asiwe na upweke, kwa maana Mungu alitaka mtu ambaye ataweza kuwa akiwasiliana na Adamu. Ikamfurahisha Adamu. Lakini wale tuliokuwa pamoja niliwaambia ya kwamba shetani huwa ni muovu, anachukia kila chochote ambacho ni kitu kizuri, si ndio jameni? Akachukia kuona mawasiliano ya Adam na Eva. Kwa hivyo akaingia kwenye sikio la nani? La Eva, ili akaweze kukosea na kutenda maovu. Maana kuna mambo ambayo Mungu alikuwa Akiwakataza akisema, mnaruhusiwa kula kwenye matunda ya kila mti, bali matunda yaletayo hai msiguse, maana hata mkigusa mtakufa. Matunda yale ambayo yanaleta akili, mkigusa hata kufa mtakufa. Biblia inasema ya kwamba mtu wa kwanza aliyekosea ni nani jameni? Ni mwanamke. Shetani akamwongelesha kabisa na kuweza kumtega masikio, na alipomtega masikio, Biblia inasema ya kwamba ikafika kiwango yule mama akakosea kabisa. Na kitu ambacho kimepatikana katika siku hiyo, mawasiliano ya mwanadamu na mawasiliano na Mungu basi ikakatika. Hakuna kuwasiliana tena, Mungu hajawasiliana na mwanadamu, na Mungu akaweza kutoka, na utukufu wa Mungu ukatoka katika shamba la Eden. Lakini Mungu asifiwe. Semeni amena. Mungu akasema, angalau shida imetokea ikiingia kupitia wamama, suluhisho zitakuja tena kutoka kwa wamama. Icyo Kiswahili muracumva yemwe? Muraza no kumbabarira nivuga gisa n'ikigoye, muraza gusobanura icyahano kuko ndumva nacyo kirageraho kiza. Turacumva? Semeni amen. Tunaweza kuinua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema basi, angalau shida imetoka, na shida ya mawasiliano yangu na mwanadamu imekoma kabisa. Na kama shida imeingia ikitokana na mwanamke, suluhisho, semeni amena, majibu tena yatatokea yakitoka kwa mwanamke. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na Mungu akasema, tazama sasa ninaweka uadui katika uzao wa mwanamke, wa huu mwanamke, na katika uzao wa nyoka. Katika uzao wa nyoka, atakapomuona mmoja katika uzao wa mwanamke, akaweze kumla wapi? Kumuuma kwenye kisingino. Semeni amena. Lakini basi hata ikawe, hata ichukue muda mrefu, katika uzao wa mwanamke atatokea mbegu ambayo itakuwa na uwezo wa kumseta mdanganyi, na shetani atakuwa chini ya miguu. Kwanza muri biganza hivi. Semeni amen. Semeni amen. Papo hapo unabii ukatokea kusema ya kwamba atakuja ambaye atakuwa na uwezo, ambaye atakuwa na mamlaka. Na yule aliyetajwa ni nani jameni? Ni Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetoka katika uzao wa nani? Wa mwanamke. Jameni, tuko pamoja? Jameni, tuko pamoja? Tutaweza kumuinulia Bwana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tulitaja mambo mengi, namna hata manabii wale ambao wamepata ufunuo na Mungu akaenda akiwafunulia moja kwa moja yale ambayo yatakayotokea siku za usoni. Semeni amen. Si tulisema ya kwamba hata Ibrahimu baba wa imani, sina yeye hata amepata maono kuhusu atakayetoka katika uzao wa mwanamke. Si tumesema hayo jameni, ya kwamba siku moja Abrahamu alikuwa akilala. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu alikuwa akinena pamoja na wanafunzi katika Yohane sura ya 8, ukisoma hata mstari wa 51 ama 51. Nakani sibuzowe kangai. Buzora ndangai penza. Mungu kiregira mvuge Kiswahili. We Yesu chubahiro yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa akiongea pamoja na makuu wa Mafarisayo, akataja jina Abrahamu. Nao wakamgeukia wakasema, mbona wewe ni kijana haujakuwa na miaka 50? Abrahamu umemjua? Yesu akajibu akasema, kabla Abrahamu haja, mimi nipo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Abrahamu hajakuweko, mimi nipo. Nani alipo jameni? Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo tena na mwisho. Ni yeye aliyekuweko zamani, aliyoko na atakayekuja. Yeye habadiliki. Angalau mwanadamu ataweza, ni Bwana wetu hawezi akabadilika. Tutaweza kumpigia Makofi Bwana wa mabwana. Semeni amena jameni, semeni amena. Abrahamu akasema, hata Abrahamu baba yenu alitamani kuona siku yangu, na alipoiona, Biblia anasema ya kwamba akaifurahia. Semeni amen, semeni amen, semeni amen, semeni amen. Tukaongeza hata kuongea kwa wanawake wengine ambao wamekuwa washujaa, ambao tutaweza kuiga na kuweza kufuata nyayo zao, na tukiwafuata tukiiga namna walivyotenda, tutaweza kuwa wanawake wazuri ambao wataweza jenga nyumba zetu, nchi zetu na hata kanisa yetu. Semeni amen, semeni amen. Katika Biblia kuna mtu ambaye ni mashujaa anayejulikana kabisa, ambaye ni mwandishi wa Biblia, ambaye aliandika kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, hata Kumbukumbu la Torati. Si mnamjua mwandishi huyo ni nani? Musa. Lakini basi tuweze kugundua kujua Musa ni nani. Tumesema amepitia katika mikono ya wanawake watano. Siko twavuze yaciye mu biganza by'abagore bangahe? Batanu. Mmoja ni nani? Mama yake ambaye anaitwa kwa jina la Yokebedi. Pili, akapita kwa wale ambao walikuwa ni madaftari, walikuwa wakihusika na kuwasaidia wamama katika hospitali, walikuwa wanahusika na kuwasaidia mama kwa kuzaa. Wale wawili mnawakumbuka jameni? Ni Pua na nani? Na Shifra. Amen, amen, amen. Wanne alikuwa ni binti ya nani? Ya Farao, ambaye Mungu alisababisha kuweza kuleta kitu nitaweza kuita joto ulimwengu ama katika nchi ya Misri, na joto hilo likampata hata hakuweza kupata maji katika nyumbani ambapo angelifurahishwa na kuoga maji hayo, lakini akaona basi nitaweza kupona basi nikiingia kwenye mto. Amen, amen. Ili basi mpango wa Mungu impeleke pahali ambapo Musa alikuwa amefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Si mwanamke wa nne jameni? Watano ni nani? Miriam, ambaye alikuwa ni dada yake. Biblia imesema amemchunga akawa mlinzi wa kaka yake muda wa miezi mingapi? Muda wa miezi 3. Na hata Musa akaweza kujulikana, hata akapatikana kama ni mwandishi aliyeandika na kuweza kupata habari za jinsi Mungu ameumba kila chochote kile kupitia Musa ambaye amepitia kwenye mikono mizuri ya kina mama. Semeni amen. Semeni amen. Tukaendelea kumsema na kumtaja mwingine mama ambaye ni mama shujaa kabisa, anaitwa Debora. Debora, basi siweze kuongea, lakini basi acha niongeze ili hata na kanali ajue mama huyo, kwa maana naye alikuwa ni kanali kama vile nyinyi. Kuna kazi ambazo alifanya. Semeni amen. Usijidharau mama yangu, kuna kitu utaweza kufanya katika nchi, na Mungu anasema tazama, mama ameinuka na amefanya jambo na nchi ikaweza kuletwa na amani. Semeni amen. Semeni amen. Si tulisema mke aitwaye nani jameni? Debora. Debora, si tulisema ya kwamba alikuwa ni mke ya nani? Jameni, mmesahau? Ya mke ya Lapidoth, ambaye alikuwa anajua kutengeneza mambo mazuri kwa mume wake aitwaye Lapidoth. Lakini hakuhusika na mambo ya mume wake tu, bila akapiga hatua ya pili, akasema, akaingia kwenye maombi, akawa shujaa katika maombi. Tatu, Biblia inasema katika hali ya maombi akawa tena nabii, akapewa kipawa cha kuwa nabii. Si mambo hayo tu, akapiga hatua ya nne na Mungu akamparanga tena ya kuwa mwamuzi wa Waisraeli. Mwamuzi sicho? Sivyo yene?
Aho hano hari anointing, hari amavuta y'Imana, ibyo ntarinzi biramanuka aha ngaha kuko hari imbaraga z'Imana. Tunaweza muinulia Bwana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa ranka ingine ya kuwa muamuzi wa taifa la Israeli. Yaani hakuhusika na mambo ya familia yake tu. Kwa nani? Kwa Lipadothi tu. Hajahusika na mambo ya familia yake kwa Lipadothi tu, ila akwamie hapo. Akapiga hatua akawa shujaa katika maombi. Semeni amen. Akapiga hatua ya tatu akasema, sikukwamia kwenye kanisa, hata niweze kupiga hatua, hata niweze kusaidia wananchi na nchi iweze kuwa na amani. Akawa mwamuzi wa Israeli. Semeni amen. Alipokuwa katika hali ya maombi, Biblia anasema nini? Biblia anasema ya kwamba Mungu akamwambia, basi tazama jinsi wana wa Israeli wanapigwa, tazama jinsi wana wa Israeli wanakandamizwa, tazama jinsi wana wa Israeli wamezarauliwa. Na kunaye mtu ambaye alikuwa akijinua aitwaye Sisera. Amen. Ambaye alikuwa akiwadharau wana wa Israeli. Wababa walikuwa wakipigwa, wamama walikuwa wakipigwa, wazee wanapigwa, hata na makongwe pia wanapigwa. Lakini nafurahi kwa mama ambaye ameinuka aitwaye Debora. Akasema, mimi siwezi nikavumilia mambo ya kudharaulika. Semeni amen. Na Mungu akamwambia, piga hatua sasa na wende umwambie kanali aitwaye jameni nani? Baraki. Semeni amen. Na umwambie Baraki ainue vijana na waweze kujitoa katika kudharaulika, na Mungu atakuwa pamoja nanyi. Vijana wainuke, wasichana wainuke, wavulana wainuke, na wewe Baraki ukiongoza vitani, na Mungu atakuongoza. Na kinachonishangaza ni kwamba Baraki akasema, e mwanamke, nimekuacha wewe uwe kuacha kwa familia yako uwe mke wa Jokebedi. Sasa unakuja kunidanganya eti nisimame, na unajua nguvu za Sisera wewe. Kamwambia, kama haujasimama ili niende na wewe, basi sitakwenda. Akakanusha kabisa. Mrangurikie. Alipokanusha, Biblia inasema nini? Biblia inasema ya kwamba alipokanusha kabisa, na Baraki akasema nitakapo, na Debora akasema nitakapo enda kwenye vita, nikikwenda pamoja na wewe, heshima zote zitatoka kwa akina baba zinakuja kwa akina mama. Semeni amen. Na Baraki akasema basi, si hata heshima itoke, basi ende kwa akina mama. Nashukuru kwa maana mama Debora hatakaa kimya. Akarudi kwa mumewe aitwaye nani? Lipadothi. Akamwambia, sasa mme wangu, unajua gisi najua kukuhudumia, chai hiki kila kitu nimepanga kiko sawa, lakini nina habari mme wangu, unikubalie. Unaona jinsi tunapigwa, unaona jinsi tumezaraulika, umeona jinsi tunapigwa. Sasa nimejihisi moyoni mwangu niingie jeshini ili nikaweze kupigania taifa langu. Semeni amen. Na Jokebedi akasema, mke wangu, mke wangu, mimi nakupenda na ninakuruhusu wewe ingia jeshini basi ukawende kupigania nchi. Biblia inasema ya kwamba alipokubaliwa, alipopata kibali, Debora akasimama. Wamama tutasimama. Wamama tutasimama. Sema tuna uwezo. Sema tuna uwezo. Sema kama wazembe, si kwa sauti kubwa. Tuna uwezo katika jina. Wamama mnaweza. Wababa tunaweza. Sote tunaweza. Sema tunaweza. Sema tunaweza. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yawezekana. Jambo lile lisilowezekana kwa mwanadamu, kwake Yesu yanawezekana. Haleluya. Ndashaka kumva ijwi yemwe, kuko murabona ngaho dutere haleluya. Haleluya. Biblia inasema wakati Debora alipoinuka, na mbingu sasa zikainuka. Wakati mtakaposimama katika nchi ya Bukavu, Mungu atainuka. Amen. Wakati mtasimama vijana wa mama, wa baba, wakati mtasimama na kugombanisha kile kiitwacho udharau, Mungu atasimama pamoja naye. Mungu atawashiriki. Amen. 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 Namuona Debora akiongoza wanajeshi. Biblia inasema ya kwamba Debora akaongoza wanajeshi akasema, basi enyi vijana, Sisera ndiyo huyu na jeshi lake ndilo hilo, basi inukeni na mwende kuwapiganisha. Kapanga wanajeshi kulikuwa kwenye mto. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Akaambia wanajeshi, nyinyi mkichoka huko, mkiwa mkipigana mkichoka huko, mkarejee nyuma na mkaweze kunywa maji. Wale ambao wamekuwa na uwezo, wale ambao walikuwa wakikuwa kwenye maji, basi wakiwa na nguvu, nyinyi mtarejea nyuma na hawa nao watarejea mbele na kuweza kupiganisha, na adui atakimbia. Semeni amen. Nani anapanga hivyo? Nani anapanga hivyo? Kwa mama mpange. Haleluya. Katika kanisa hili tupange. Semeni amen. Katika familia zetu tufanye nini? Katika nchi yetu tufanye nini? Na tukipanga Mungu atakuwa pamoja nasi. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Mnamuona mama akipanga. Biblia inasema ya kwamba hata Sisera ambaye alikuwa ni shujaa alipoona mama akipanga akasema, basi acha nikimbie. Na Biblia inasema alikuwa na gari, akasema basi mambo ya gari na gari halikimbii. Mnasikia jameni? Akasema basi kama hata gari halikimbii nitakimbia na miguu yangu. Tazama jinsi anakimbia na anaacha gari. Anaona jinsi gari hata haiwezi kutembea. Unaona hiyo oga jameni? Akasema gari halikimbii, na mwanamke kabisa amepanga acha nikimbie. Na alipokimbia Biblia inasema nini? Akaingia kwenye nyumba ya nani? Ya Yaeli, mama aitwaye nani? Yaeli. Alipoingia akaomba maji, naye alimpa maji jameni. Akampa nini? Niliwaambia mama, kama ninyi mnauza maziwa, navuga kuuza na kugurisha, sivyo? Haja kuuza muvuga gutino. Oh. Gucuruza ni kuuza. Ni kuuzisha, mwe muvuga kuuzisha. Sawa sawa. Ariko handi ni kuuza. Sivyo? Mimi nawaambia wakina mama ambao wanauzisha maziwa, usikubali maziwa iishe bila kupata hata habari. Unajua kupitia hiyo maziwa utaweza kuleta hata habari, na unajua mipangilio ya kila kitu. Semeni amen jamani. Semeni amen. Semeni amen. Amemuomba maji akampa nini? Alipokunywa maziwa basi hapo hapo aliposhiba hapo ndipo amemaliza, mpaka heshima ikarudi kwa Israeli na udharau ikatoka katika taifa. Kwa hivyo kubali kuweza kudharauliwa. Shetani asikandamize, mapepo yasitushambulie. Ni wakati wa kanisa kuinuka, ni wakati wa wamama kuinuka, ni wakati wa kanisa kuinuka. Tusikubali shetani atushambulie. Amen. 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 Debora alipoinuka, Biblia anasema ya kwamba utukufu wa Mungu ukarudi mara tena. Semeni amen. Leo tu nataka kumalizia nikisema mambo machache tu kwa pale ambapo tumesoma. Biblia imesema ya kwamba mwanamke mzuri hujenga nini? Nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. Nimeeleza hata yale ambayo ni mwanamke mzuri na chochote kile anaweza kukifanya ili nyumba yake ikaweze kujengwa, ili nchi ikaweze kujengwa, ili kanisa likaweze kujengwa. Nimetaja mengi, lakini basi mniruhusu niongezee kidogo pale ambapo tumesoma katika kitabu cha Samueli. Amen. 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 Tukitazama tu machozi ya wanawake, machozi ya mwanamke katika unabii wa Yeremia, ukisoma katika unabii wa Yeremia mizani sura ya 9 mstari wa 17 kwa Biblia ya Kiswahili, kwa Biblia zingine ni 16.
Mungu mwenyewe anasema nini? Mungu mwenyewe anasema, enendeni kwenye barabara na mkapaze kwa sauti kuu na mkawaite wanamke wale ambao wanajua kuomboleza. Semeni amen. Mungu anasema peke yake. Anasema nini jameni? Wawaite wamama ambao wanajua kufanya nini? Kulia na kuomboleza. Na wala Biblia anasema wasije ni wachache, waje wakiwa wengi. Na wakikusanyika katika kuomboleza na kulia. Mungu peke yake anasema nikipata machozi ya wanawake kuna jambo nitafanya. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Kwa hivyo tunaalikwa si kwa ajili ya kulia tukimulilia mwanadamu, bali tunaitwa kwa ajili ya kumulilia nani? Mungu. Tukiona shida ambazo tumepatwa na shida kwa familia zetu, kwa makanisa yetu na katika nchi yetu na kadhalika. Wewe uweke kwenye orodha uone mambo ambayo yameingia kwenye familia yako. Je, unaona ni vizuri uweze kukaa kimya mama? Ni vizuri ukae kimya mama? Ni vizuri tukae kimya mama? Si vizuri tuweze kukaa kimya. Tunaitwa ili tuweze kufanya jambo. Maana Mungu anasema nikipata machozi ya mwanamke kuna jambo nitaweza kufanya katika nchi. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Tutaweza inua mikono jameni. Na Yesu asifiwe. Tukiwaona wamama wakikua kwenye kikundi na kuweza kuomboleza mbele za Mungu, na Mungu akipata machozi yenu, kuna jambo ataweza kufanya. Kwa mfano tumesoma katika kitabu cha Samuel. Biblia imesema nini? Biblia imetuonyesha habari za mama mwanamke aitwaye kuwa mke wa Elkana. Elkana alikuwa mwana wa Jerohamu, Jerohamu mwana wa Elihu, Elihu mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, wa kabila la Efraim. Huyo mwanamke ama huyo Elkana, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na wake wangapi? Wawili. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Penina, mke wa pili alikuwa anaitwa nani? Hana. Na Penina, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amebarikiwa na uzao, maana alikuwa amepata watoto. Semeni amen. Akabarikiwa kabisa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Hana yeye alikuwa ni tasa. Tasa si Kiswahili. Alikuwa ni nani? Tasa. Na utasa wake, Biblia inasema ya kwamba Mungu peke yake ndiye alikuwa amemfunga tumbo, kusema kwamba hangelipata uzao katika maisha yake yote. Na yeye peke yake alijua ya kwamba utasa huo ni Mungu peke yake amehusika, na ni Mungu peke yake amefunga, na ni Mungu peke yake ametaka, amependa asipate mtoto. Na Ana akajua hayo. Na Biblia anasema si Ana peke yake ambaye alijua hayo, ila na mwenzi wake aitwaye Penina alijua ya kwamba Ana hatazaa, kwa maana Mungu amemfunga nini? Tumbo, amefunga uzazi wake. Biblia anasema nini? Penina alipogundua ya kwamba Ana amefungwa kabisa, akaanza kumchokoza na kumtaja mambo mabaya. Mnasikia jameni? Alimuhuzunisha msiku, akamhuzunisha mchana, akamhuzunisha kila wakati wowote. Maana wakati Ana alikuwa pamoja na Penina, Ana hakuweza kucheka, kwa maana alikuwa akimuumiza kwa maneno mabaya. Jameni, nataka niulizie, je, Hakuna mambo ambayo yanatuchokoza sisi. Hakuna mambo mabaya tunayaona katika familia zetu. Hakuna mambo mabaya ambayo tunayaona katika nchi yetu. Je, tukiona mambo mabaya yakijitokeza, ni lazima tuweze kukaa hivi tu? Neno na ujumbe wa leo ni kusema wamama tuinuke. Amen. Vijana tuinuke. Semeni amen. Wababa hata na sisi tuinuke. Hata wazee tuweze kuinuka. Hata mapasta tuinuke. Amen. Maana kuna mambo ambayo yanatuumiza. Vita inatuumiza. Shida inatuumiza. Umasikini unatuumiza. Tunaumizwa kulia na kushoto, mbele na nyuma. Lakini Ana alipoumizwa, Biblia inasema ya kwamba akachukua nafasi kwenda kuomboleza mbele za Mungu. Semeni amen. Twakomera Yesu amashyi. Akasema niende kuomboleza mbele za nani? Mbele za nani jameni? Mbele za Mungu. Akasema basi acha niende kuomboleza mbele za Mungu, nimulilie Mungu, nimuite Mungu, nione kama kuna jambo Mungu ataweza kulifanya. Maana Mungu ndiye amefunga na ana uwezo wa kufungua. Biblia inasema ya kwamba aliye na ufunguo wa Daudi. Haleluya. Akifunga hakuna mtu ata, na akifungua hakuna mtu ata. Tazama sasa Mungu ameweka mlango wazi. Sasa amefungua baraka kwako. Semeni amen. Amefungua baraka katika nchi ya Kongo. Semeni amen. Amefungua baraka katika kanisa hili. Amefungua baraka katika familia zetu. Na mara akifungua, nani atafunga? Na nani atamzuia jameni? Hakuna mtu atakayemzuia. Tazama mlango imewekwa wazi mbele zake. Semeni amen. Maana ana uwezo wa kufungua. Ana akaja mbele za Mungu. Biblia anasema ya kwamba akamulilia Mungu, akalia kwa sauti kuu. Ikafika hata wakati hangeliweza hata kutoa sauti, ikafika hata sauti yake ikakwama. Na pahali alipoombea ni kwenye hekalu, pahali palikuwa kuhani aitwaye Eli. Turi kumwe bavandimwe? Ese Igiswahili ko muracumva namwe? Pahali palikuwa kuhani aitwaye nani? Eli. Biblia anasema ya kwamba Eli akamuona, Eli akamtazama, Eli akasema, mbona mwanamke huyu ni mjinga? Mbona mwanamke huyu ni mlevi? Ikafika wakati Eli akapiga hatua, akaja kumwambia mwanamke Ana, akamwambia, je, utafikisha lini wewe na ulevi wako? Tuache mvinyo, utalewa mpaka lini? Jameni, mmesikia mambo ya Ana, namna ametoka kwake akichokozwa na nani? Na Penina. Alikuwa akimuumiza kwa maneno mabaya. Basi akasema, basi nimeumizwa nyumbani, mwenzi wangu aitwaye Penina ananiumiza na ananichoma kwa maneno mabaya. Basi pahali ambapo nitaweza kupona na kuweza kupata faraja ni kanisani. Tazama sasa, ametoka akiumizwa wapi? Nyumbani, na anafika kanisani tena anaumizwa. Ibi bintu murabyumva? Ibi bintu murabyumva? Anaumizwa wapi? Nyumbani. Basi anatoka nyumbani akasema, si kanisani ndipo nitapata amani, nitapata maneno mazuri ya kuweza kunifariji. Afike kanisani, ni nani amemuumiza? Kuhani. Tutaweza kusema kama pasta, kama mchungaji. Toka nyumbani umeumizwa na watoto, umeumizwa na baba, umeumizwa, na unafika kanisani tena pasta anaku sikia kilio hicho. Lakini Ana hajakaa kimya. Kasema, angalau nimeumizwa nyumbani, semeni amen, sitachoka kumulilia Mungu. Angalau ninaumizwa wapi? Kanisani, sitachoka kumuita Mungu. Kinachonifurahisha ni kwamba Ana akasimama na ujasiri. Haleluya! Akasimama na ujasiri. Ujasiri murabyumva? Ni ibiki? Ubutwari. Akasimama na ujasiri. Akakwenda kumwambia Eli, Akamwambia, usizani mimi ni mke mjinga, usizani mimi nimekunywa vino, usizani mimi ni mlevi. Kilio changu na masumbuko yangu ninayaleta mbele za Bwana. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Alipomwambia Eli hivyo, na Eli akamtabiria akasema, mama, kweli huruma, nilizani wewe ni mlevi, kwa hivyo toka katika kanisa na uende nyumbani, Mungu wa Israeli akupe kile ambacho ulichokuwa ukiombea. Biblia anasema alipofika nyumbani na Mungu akamkumbuka. Semeni amen. Wamama tukilia Mungu atafanya nini? Atatukumbuka. Wababa tukilia Mungu atafanya nini? Kanisa tukilia Mungu atafanya nini? Kanisa tukilia Mungu atakumbuka. Semeni amen. Na akitukumbuka kuna jambo atalifanya. Hata mapepo wainuke, kuna jambo Mungu atafanya. Hata wachawi wainuke, Mungu atafanya. Hata mashirikina wasimame, Mungu atafanya. Tunaweza kumuinulia Bwana mikono jameni. Haleluya! Haleluya! Angalau mapepo yainuke, kuna jambo Mungu atafanya. Biblia inasema ya kwamba alipofika nyumbani Mungu akafanya nini? Akamkumbuka, na Ana akapatwa na nini? Na mimba. Ariko Ana we, maana yake. Muone Ana akiwa na mimba. Amen. Wale walizani Ana hatazaa, wale walizani ya kwamba amefungwa, wanaona naye anakuwa na nini? Na mimba. Birashoboka ko none yari yadodesheje rya kanzu. Ile kanzu mnaita nini? Marinieri. Si ndio wanasema? Wanaita nini? Marinieri. Siko mubivuga. Wanaona mama naye iko na kanzu, wanaona mama naye anabadilisha nini? Mwendo, anabadilisha sura. Wanaona mama naye kama ni kutema anaanza tema. Wanaona mama maragwe amesahau, anaanza kuchomwa. Wanaona mama wakiwa na mimba, si mnajua hata chakula mnabadilisha, hata unaweza kubadilisha tu kwa ajili ya kutaka kwako tu kuleteka nyama kwa kuchomwa. Basi. Wanaona mama hata kutembea anaanza kutembea, wanasema ni nini mbona mbona, ni nini mbona mbona. Walipomkaribia akasema,